Of course wengi tulifahamu kwamba Anjela kutokana na namna alivyojiondoa pale katika record label ya Konde Gang, basi hawezi kuwa na maelewano mazuri tena na bosi wake huyo wa zamani, yani Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye alimpa ahadi na baadaye hakuweza kuzitekeleza, lakini pia alimwekea vikwazo. By that time Anjela anajiondoa katika record label hiyo, alimpokonya social media zake. Instagram account yake Anjela iliweza kuzuiliwa pale na Harmonize. Lakini cha ajabu ni kwamba katika birthday hii ya Harmonize bwana, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo amewacha watu midomo wazi. So Anjela ameweza kuchora tattoo ya Harmonize na kumuishi happy birthday. So hii imezua maswali na utata mwingi sana. Kabla hatujakwenda mbele zaidi, hebu tuangalie kitu ambacho Anjela amekifanya. Kwanza kabisa alianza kwa kumpost Harmonize na kumwandikia happy birthday brother. Yeah. And then hakuishia hapo, Anjela akaona hiyo haitoshi, akaja kumchora tattoo kama kitu ambayo unaona hapo. Na wengi wana doubt zaidi kutokana na sehemu ambayo Anjela ameamua kumchora Harmonize, yani kaja kumchora tumboni hapo, wenyewe wanakuambia kwenye tumbo la uzazi. So I think unaona hapo noma kweli kweli. Juu kaandika Harmonize and then chini hapo kaandika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1990 na hajamalizia hapo, yani ni siku ya kuzaliwa ya Harmonize, and then akaandika for my brother, kamtag Harmonize TZ muongoza njia. Okay, so hii imekuwa ikizua maswali zaidi kwamba je, hii ina tafsiri gani sasa? Unamchoraje tattoo mtu ambaye amekufanyia vitu vya hovyo? Okay, ni wazi kwamba ni kweli Harmonize ndiye aliyemtoa Anjela, lakini je, vipi kuhusu mambo ambayo amemfanyia? Okay, so na hii ni picha ambayo inamuonesha Anjela akichorwa sasa tattoo hiyo. Okay, noma kweli kweli. So wengi zaidi wamekuwa wakidai kwamba maybe Anjela maisha ya nje ya Konde Gang yamemshinda, so that's why ameamua kufanya kitu hicho kama ni sehemu ya kuomba msamaha kwa Harmonize na kuanza kujirudisha sasa taratibu katika record label ya Konde Gang. Okay? Je, yapi maoni yako? Unahisi ni kweli Anjela amefanya hivyo ili kuweza kujirudisha mdogo mdogo katika record label ya Konde Gang? Also comment, ladies and gentlemen, tupe maoni yako. Je, ilikuwa ni sahihi kwa Anjela kumchora tattoo Harmonize ama ni gani? Dondosha comment yako hapo, usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Chao chao.